Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Daily News Digital, karibu tena. Leo katika studio zetu za Daily News Digital tumepata mgeni na huyu si mwingine ni Clementina Chalamila. Ni mmoja kati ya watu ambao wana ngozi ya vitiligo. Kwa hiyo basi leo tutakwenda kupata elimu kuhusiana na aina hiyo ya ngozi. Mimi ni Doto Lameki. Mambo vipi Clementina?
Nzuri.
Habari za maisha?
Nzuri.
Ete.
Yeah.
Tuambie nini maana ya vitiligo? Je, ni ugonjwa au ni kitu gani?
Okay. Vitiligo ni hali ya ngozi kupoteza rangi yake ya asili. Huwa hatupendi kuisema kama ugonjwa wa ngozi kwa sababu ni kitu ambacho kinatokea kwenye mfumo wa kinga ya mwili. Unajishambulia kimakosa. Kwa hiyo mfumo wa kinga ya mwili ndio unakuwa kama una tatizo. Kwa hiyo ni ugonjwa wa mfumo wa kinga ya mwili kushambulia seli ambazo zinazalisha rangi ya ngozi.
Lakini sio ugonjwa. Okay.
Na haina chanzo kwa nini inatokea hivyo, lakini kuna visababishi ambavyo vinaweza vikapelekea mfumo wa kinga ya mwili kujishambulia kimakosa, ikiwa ni msongo wa mawazo, skin trauma, kupata majeraha kwenye ngozi, lakini pia kurithi. Kwa hiyo, lakini kuna baadhi ya magonjwa ambayo yanaweza yakapelekea mtu pia apate vitiligo. Kwa hiyo ukiwa na hizo vitu hapo, inaweza ikakusababishia wewe mfumo wako wa kinga mwili kujishambulia kimakosa.
Ni vitu gani? Umesema ni kuna baadhi ya magonjwa ambayo yanasababisha.
Hiyo majeraha kwenye ngozi, vidonda au labda kidonda cha muda mrefu, kuna msongo wa mawazo au depression, mtu anakuwa depressed na kitu fulani, lakini pia kurithi. Wanasayansi wanasema 7% mtu anaweza akarithisha mtoto wake mwenye, kwa mfano mimi, kuna 7% mtoto wangu anaweza akapata vitiligo. Sasa 7% ni sawa na hakuna kabisa, sio lazima.
Hakuna.
Kwa hiyo inaweza ikatokea. Kwa hiyo kurithi, unakuta mtu ana vitiligo kwa sababu kwao ipo, au labda unasikia mjomba wake alikuwa nayo, au labda bibi yake, lakini kuna huyu ambaye anakuwa ndo anapata vitiligo. Sasa hiyo unaangalia sasa na lifestyle yake ipoje, kama ni labda alikuwa na mawazo au labda amepata mshtuko au depression, maisha hayajaenda sawa, au labda amepoteza mpendwa wake ikatokea hivyo. Lakini pia kuna huyu sasa amepata skin trauma, kapata jeraha kwenye ngozi, kimetokea kidonda, kidonda kimepona, imekuja sasa hii white spot ambayo inakuja ni vitiligo.
Okay.
Kwa hiyo visababishi sasa hapo ukiangalia kwa haraka haraka huwezi kujua chanzo ni nini hasa mpaka mtu anapata vitiligo. Na hivyo hatuwezi tukasema ni vyanzo kwamba chanzo chake nini, alirithi, sio chanzo. Kuna huyu ambaye amepata ukubwani, kuna huyu ambaye ameumia amepata, kuna huyu mwingine
Aha, kwa hiyo yule ambaye anarithi kwamba anazaliwa nao.
ya, kuna watu wanazaliwa na vitiligo.
Okay.
Kwa hiyo siku ambazo zinaendelea unakuta mtu inaongezeka. Lakini kuna mwingine imemkuta hata uzeeni kabisa. Kwa hiyo hakuna chanzo, wenyewe wanasayansi wanasema, cha kwa nini mtu anapata vitiligo hivyo, ila hivyo ndio visababishi ambavyo vinaweza vikapelekea mtu kupata vitiligo. Lakini kuna baadhi ya magonjwa kama kansa. Mwingine alipata kansa ndo unakuta anapata pia na vitiligo. Kwa hiyo mtu anakuwa labda ana kansa lakini pia ana vitiligo. Kwa hiyo watu ambao wana kansa pia wana hatihati ya kupata vitiligo, na sio wote, inatokea.
Sio wote lakini.
Yes.
Kwa upande wako wewe ni kitu gani ambacho kimesababisha? Labda pengine umezaliwa nao au umerithi, umepata ukiwa ukubwani?
Okay. Mimi sijarithi, imetokea katikati ya ukuaji wangu nikiwa mdogo. Nimepata vitiligo nikiwa na miaka 7.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa nimefanya research hivi, sasa hivi nimekuwa, unajua sasa unaanza kukumbuka kitu gani kilitokea. Nilipataga vidonda kwenye mwili. Kwa hiyo vilivyopona nikakaa muda mfupi ndo nikapata vitiligo. Inawezekana labda vile vidonda vilipona, lakini kuna sehemu ya mwili ilikuwa imebaki na hizo imeanza kuonekana, lakini hawakunotice. Wakaja kunotice baadaye kwamba kuna kitu. Uoga ya kwangu mimi ilianzia hapa usoni vidoti kama vitatu. Kwa hiyo baadaye Wazazi ndo wakanotice hapo. Inawezekana kipindi kile nilivyokuwa nimepona ilikuwepo, lakini hawakuiona, labda ilikuwa sehemu nyingine. Lakini hapo ndo tukanotice kwamba okay. Kwa hiyo nimeijua baadaye baada ya kujifunza kuhusiana na vitiligo, okay, inasababishwa na moja mbili tatu. Ndo nikajua mimi nilipata kwa sababu nilikuwa na skin trauma. Lakini kwetu hajawahi kuwepo mtu ambaye ana vitiligo. Si nilikuwa nauliza baba na mama, naambia kwa kuna mtu, wakaniambia hapana, sio tu kwetu, kwa babu, kwa bibi hakuna kabisa mtu ambaye amewahi kuwa na vitiligo. Kwa hiyo haihusiani kabisa na kurithi.
Kwa mara ya kwanza kabisa kugundua kwamba una aina ya ngozi ya vitiligo, ulilichukuliaje hilo swala?
Kwa mara ya kwanza, kwa sababu nilikuwa mtoto, kwa mama ndo alikuwa anaona, wazazi ndo wanaona pale kuna kitu ambacho sio cha tofauti. Kwa kwake mwanzo alikuwa anaona ni kawaida, yani labda utango tango. Lakini alivyokuwa ananipaka zile kuna hizi dawa za asili hizi, unakuta alikuwa ananipaka mnyanya, unasemekana kwamba unatibu utango tango. Ikawa inaendelea kuongezeka. Kwa yeye ilivyokuwa inaongezeka, yeye ndo alikuwa ana panic. Lakini mimi nilikuwa tu mtoto, tunajua mtoto ana mambo mengi.
Mpaka hapo mlikuwa bado hamjaenda hospitali.
Hapo tulikuwa bado hatujaenda hospitali. Kwa hiyo ikiwa inaendelea kuongezeka yale maisha yangu mimi ya shule, maana ilinikuta ndo nimeanza shule pa darasa la kwanza ndo vitiligo inaanza. Kwa hiyo ile mazingira ya shule watoto wanavyonichukulia, lakini wanavyochukulia afu huku nyumbani inavyoendelea kuongezeka, ndo ikapelekea mzazi kutafuta hiki ni kitu gani. Tukaanza hospitali ya kwanza, ilikuwa ni hospitali ya wilaya, wakanitibia pale, ilikuwa bado inazidi kuongezeka. Baadaye wakanipa transfer nikaenda Muhimbili. Tulipofika Muhimbili ndo hospitali kubwa ya taifa, wakanipima ngozi, ndo nikagundulika nina vitiligo, nikaanza hapo kliniki ya ngozi kwa mara ya kwanza.
Maisha ya shule yalikuwaje?
Maisha ya shule yalikuwa ni mabaya, hayakuwa mazuri. Yaani watoto walikuwa wananiona niko tofauti, watoto wenzangu. Kwa hiyo nilikuwa nikitafuta ile nafasi ya kutaka kucheza na watoto wenzangu naikosa kwa sababu ya doa langu la kwenye uso. Wananiona, yani kuna namna sijui walikuwa wananionaje, ila kuna namna mimi nilikuwa naonekana wa tofauti kabisa. Na unajua mtoto anatamani ajumuike na wenzie, acheze, afanye yes.
Mcheze pamoja.
Ukienda pale ni mawili. Uambulie wakuambie toka au wakuseme kuhusu ngozi yako. Na ilikuwa hivyo. Kwa unakuta nilikuwa sana mwenyewe. Muda mwingi sana nilikuwa mwenyewe. Naenda shule asubuhi mwenyewe, ninarudi tena jioni mwenyewe. Kwa watoto walikuwa wananitenga. Ukitaka tu wakusogelee labda uwe na kitu. Labda vyakula kula ndio watakusogelea, lakini ukisha una kitu hawakufuati. Kwa hiyo na kingine ambacho kilikuwa kinanisaidia sana, nilikuwa nafanya vizuri darasani. Kwa hiyo watakuja kwako kwa sababu unafanya vizuri, lakini mwisho wa siku wanakuacha.
Wafundishe.
Kwa hiyo maisha yalikuwa ni ya bullying, unagombana tu na mtu kidogo anakuja anakuita majina ya ajabu, chatu, sijui kenge, yani wanakutungia na nyimbo, ukienda hivyo wanakufukuza. Kwa hiyo yani maisha yanakuwa mazuri kwa upande wangu kama mtoto ambaye anataka kukua, kwa sababu ya huko kutengwa, walikuwa wananitenga. Na watu ambao walikuwa karibu na mimi ni wale walimu ambao walikuwa wanajua uwezo wangu. Kwa wananikeep. Kuna mwalimu alikuwa anaongea sana na mamangu, anaitwa Mwalimu Sizia. Yes, alikuwa sasa ndo ile mimi ndo niko tofauti, afu alikuwa ananipenda sana, kwa akawa anaongea na mama, usijali mtoto atakuwa sawa. Kwa yule ndo alikuwa ananiweka karibu sana. Na hali ikaendelea hivyo na mwalimu sasa unajua mwalimu mwisho kukaa naye darasa moja. Ukienda darasa lingine kwa hiyo unakuwa sasa ule umbali, lakini hakuacha kuwa karibu na mimi. Kwa hiyo maisha yalikuwa kama hivyo utotoni.
Kutokana na kunyanyapaliwa hivyo na wanafunzi wenzako, kubaguliwa, haukuwahi hata siku moja kukataa kwenda shule, labda pengine unambia mama, mimi sitaki kwenda shule iko hivi na hivi, labda kutaka kujificha usitoke hata nje kabisa?
Nimewahi kukataa shule. Sasa kuna muda ilikuwa ni too much. Ukienda tu shule unaimbwa hivyo manyimbo ya kutaniwa. Kwa kama mtoto nilikataa kabisa kwenda shule, nikamwambia mama mimi siendi shule. Kwa nini? Nikamwambia mimi watoto wananitania, sasa mimi naendaje shule kusoma wakati watu wananiona mimi niko tofauti? Wananifanya hivi, wananifanya hivi. Kwa mama, unajua mzazi akikaa hivi anaumia ndani.
Sijai kumuona mamangu akilia hivi physically, lakini najua kuna moment alikuwa akikaa mwenyewe analia. Hata kwa mfano tukipata chance ya kumfanyia interview mamangu, ataelezea jinsi gani ambavyo alikuwa anapitia. Kwa nilikataa shule kabisa. Ndo hapo sasa huyo mwalimu akaingilia kati. Yaani mama ilibidi aje shule atafute msaada kwa mwalimu, lakini kuna madaktari pia walikuwa wanaongea na mama. Kwa hiyo mama anaongea na madaktari, anakuja anaongea na mimi, ndo nenda tu shule, achana nao. Ikabidi pia aje shule aongee na walimu, walimu waongee na akitokea mtoto anakubully. Yaani kuna namna walimu walikuwa wanajua jinsi ya kuhandle. Unakuta walimu wanakuweka karibu sana, wengine wale wanaona wivu. Kwa hata ile bullying kidogo inapungua. Yes.
Ni maneno gani ambayo labda ushawahi kuambiwa mpaka sasa hivi ukiyakumbuka unasema ile roho inauma yani. Kwa nini uliniambia hivi?
Okay. Kuna hiyo siku moja, hiyo si siku kwa sababu inawezekana hata ikawa hata leo nikikumbuka mpaka leo na yani ile feeling ambayo nilikuwa nasikia kipindi kile, jinsi ambavyo niliondoka lile eneo inaniumiza ni Yes, inauma, like yes, nimepona lakini inauma.
Mpaka leo.
Yani nakumbuka kuna siku wenzangu walikuwa wanacheza, tumesimama hivi mlangoni darasani. Sasa mimi nimetoka huko nimewafurahia yani si nikaingilia yale maongezi. Wakaniambia toka bwana, mtu mwenyewe ngozi yako kama chatu. Yani unajua kuna namna mimi nikaanza kujiuliza, mimi nina ngozi kama chatu. Kwani ipoje? Yani niliumia, niliondoka pale mnyonge. Na sijui kama niliwahi kumwambia mamangu hicho kitu. Iliniuma sana ile siku. Lakini pia kuna kauli zingine unakuta kuna kipindi walikuwa wananiita hii, kuna hili tangazo fulani lilikuwa la chui. Wana Serengeti Serengeti, like yes. Lile sasa mimi ndo nilikuwa nyumbani mtaani pale wananiimba chui chui, yani nilikuwa sipendi, lakini sasa ndo hivyo huwezi uka control. Na sio tu watoto, hata watu wazima walikuwa wanakutania hivyo. Kwa hiyo kwa mtoto ambaye anakuwa haikuwa sawa. Sasa hivi mimi mtu akiniita chui, I love it. Napenda chui, chui napenda. Lakini kipindi kile nilikuwa bado mdogo kufanyiwa hivyo vitu. Na kuna muda unasikia kenge ana madoa madoa, na hizo zilikuwa zinatokea hadi kwenye familia yetu pale ndani. Kaka zangu walikuwa wananiambia ile nyimbo ngozi ya kenge ina madoa doa hivyo. Kwa hiyo ulikuwa unaumia mama sana, anambia wanatania tu, lakini unakuta sasa unaumia mtoto mdogo unamwambia yani, na mama akiwazuia msifanye hivyo, ndo kwanza amemwambia fanya hivyo, lakini wale ni ndugu zangu.
Walikuwa wako serious ama walikuwa
Na hiyo pia ilinisaidia, na siwezi nikailaumu kwa sababu wanatania huku wanacheka like utani. Kwa hiyo kuna ile unatania afu kuna ile toka una madoa kama nini, hizo ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo unaona ipi inaumiza, ile atakutania baadaye, njoo mdogo wangu atakupa kitu hichi hivyo, atakuonyesha upendo. Kwa hiyo hizo ni vitu ambavyo siwezi nikavisahau, like ni maumivu ukikaa hivyo unasema sasa. Lakini sasa ukitoka hapo twende sasa sekondari. Nimefika sekondari sasa nakutana na watu, unakuta mtu umekaa zako huna habari, anakwambia, anakuangalia afu anakuambia mimi ningekuwa wewe ningekuwa navaa nguo ndefu mpaka chini. Na vitiligo yangu kipindi kile ilikuwa haipo sehemu kubwa, ilikuwa iko sehemu ndogo, miguuni kidogo na huku kwenye mikono kidogo. Usoni nilikuwa nimefanikiwa kuimanage 100% kabisa, ilikuwa tu kawaida. Lakini unakuta mtu anakwambia hivyo. Kwa hiyo nikawa yani mimi naweza nikasahau kwamba nina vitiligo, naona tu ni kawaida. Mtu anakuja anakwambia mimi ningekuwa ningeficha, yani ningeficha ni usingeona. Hasa hapo unaanza kuumia, kumbe niko tofauti. Na hiyo ikapelekea hadi kuna mwalimu siku moja aliniambia, mimi sidhani kama nilikuwa mtoto mtukutu sana shuleni, sidhani. Ila unakuta labda mimi nimesoma shule zile ambazo wanapenda kupiga, yani saa nyingine hata bila kosa unatafutiwa tu kosa upigwe. Ndio nimesoma hizo shule. Sasa mwalimu katoka huko, si katoka wapi, nilikutana naye sijui wapi, nikakimbia, nimeingia hivyo staff room, akaniambia hivi, unajua inaweza nikakujua uzu ukanikimbia. Ile ikaniuma, nikasema kwa mimi ni yani kwa kwamba niko tofauti kiasi kwamba mwalimu sisi nikamkimbia ananijua, ikaniuma kweli. Na kuna siku nyingine tena mwalimu mkuu wangu sasa, tupo wanafunzi wengi shuleni pale, yani sijui mimi nilikuwa nipo busy na maisha yangu pale, nimekaa pale tunasikiza, From nowhere anakuja ananiambia, mimi ningekuwa wewe ningevaa sketi ndefu mpaka chini. Sasa nikaacha kuwaza vitu vingine na kuja kuzungumzia miguu yangu, ningejificha. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwa kawaida havikuwa sawa, na hiyo ikapelekea sasa mimi nikaanza kujikataa, kujichukia. Yani nikisimama hivi kwenye kioo ninajichukia, nikiona vitiligo imekaa hivi naona nalia, yani ikasababisha nianze kujificha. Nikitoka hivi shuleni navaa socks mpaka juu, nafanya hivi. Kuna zile moment unasahau kwamba una vitiligo, unakuta kuna hizo siku, lakini kuna zile siku yani wewe mwenyewe unaona hapa mimi siko sawa.
Kuna baadhi ya wengine unakutana nao unakuta labda wana miguuni peke yake au usoni peke yake, mwili mzima.
Ya, kuna aina tofauti za vitiligo. Mimi kwenye kujifunza nimejifunza aina tatu. Sio mtaalamu sana, ila ni mtu ambaye najifunza. Yes. Kuna segmental, kuna generalized na kuna universal. Wataalamu wenyewe ndio wana go deeper, kuna aina su ngapi su I don't know. Kwa hiyo kuna hiyo universal, segmental ni ile unakuta mtu ana sehemu moja au kwenye ndevu au kwenye nywele hiyo. Lakini generalized ndo kama ya kwangu, utakuta ipo mikononi, iko sehemu tofauti tofauti. Lakini pia universal ni ile unakuta mtu ni anakuwa ana mwili, yani mwili mzima ana vitiligo, alafu kuna sehemu ni nyeusi. Kwa hiyo kuna watu tofauti tofauti. Kwa hiyo ukiona hivi utajua hii ni segmental, hii ni iko tofauti tofauti. Na universal ni ile unakuta wote wameanza kwenye segmental, lakini baadaye inategemea sasa na lifestyle ya mtu. Kama nimekwambia hapo, vitiligo inasababishwa na msongo wa mawazo. Kwa kama mtu ana vitiligo akiwa na msongo wa mawazo, anawezekana akaongeza vitiligo yake ikaja kuwa universal. Au kama unakuta mtu ametoka kwenye segmental vitiligo mpaka kwenye generalized, inahama inaenda huku inaenda huku. Ziko aina hizo, na zingine wataalamu nahisi wanaendelea kutoa elimu ziko za aina ngapi na inakuwaje. Yes.
Matibabu yake yanakuwaje? Yaani kwamba kwa mfano ukiwahi sana, je, utapona kabisa au pengine haitibiki kabisa? Matibabu yake yakoje?
Okay, kitu ambacho watu wanatamani wanatakiwa wajue ukweli kuhusu vitiligo, mpaka sasa hivi hakuna tiba ya kutibu vitiligo iondoke 100%. Yaani kama hivi hata malaria pia inarudi. Nichukulie mfano si kitu gani? Yaani ngoja nichukue hiyo malaria. Unachukua malaria unaitibu, si ndio? Inapona. Unaweza hata usiumwe hata miaka mingapi. Lakini vitiligo kwamba kuna dawa kabisa imethibitishwa kwamba hii inaweza ikaponya kabisa vitiligo isirudi kwenye maisha yako, hakuna. Sio kwenye kienyeji wala sio huku kwenye hizi za hospitali. Wanasayansi wamefanya research mpaka leo, lakini kuna dawa ambazo zipo zimethibitishwa kwamba zinaweza zikapunguza vitiligo isiongezeke. Kuna hizi ointment, kuna vitamin C, kuna folic acid, kuna dawa zingine zingine nyingi ambazo unatakiwa sasa upatiwe chini ya uangalizi wa daktari. Watu wengi ambao wana vitiligo wanajichukuliaga maamuzi. Ameenda Google vitiligo dawa, anaenda pale anatafuta, anaenda anatumia. Unatakiwa kwanza ukitumia hizo dawa uwe kuna mtu anakuangalia, daktari, ili ajue unaendeleaje hapa, anakupa dawa gani tofauti tofauti. Kwa matibabu yapo na mengi yanahisiwa. Lakini pia kitu ambacho natakiwa wajue ni kwamba vitiligo inafanya kazi kutokana na mwili wa mtu. I mean, matibabu ya vitiligo yanafanya kazi kutokana na mwili wa mtu. Wewe unaweza ukatumia dawa ikafanya kazi kwako ikapunguza, lakini hiyo hiyo dawa mimi nikatumia vitiligo yangu ikaendelea kuongezeka. Kwa hiyo inategemea, unakuta sasa watu wanabishana, fulani alitumia alipona, huyo anakwambia mbona mimi wangu hajapona. Dawa zinafanya kazi kutokana na mwili wa mtu. Kuna mtu anatumia dawa inakuwa managed. Kuna mtu anatumia dawa inazidi kuongezeka. Kwa hiyo hauwezi ukaicontrol, inategemea na mwili wako. Na mwili wako kama umekataa dawa basi ni hivyo. Kwa hiyo watu inabidi wajue. Kuna watu wanakuja wanakulazimisha wewe ununue dawa. Yaani hiki kitu kwanza watu inabidi waelewe kwamba matibabu ya vitiligo mtu ana option atibie au asitibie. Hautakii kwenda kwenye maisha ya mtu kumlazimisha mtu atibie. Yaani kuenda kwenye maisha ya mtu kumwambia kwamba tibia vitiligo yako, wewe ndio una shida. Kwa nini umuone mwenzio ana shida kwenye ngozi yake?
Unakuta mtu yuko sawa na vitiligo yake, ana historia yake, ametibia vitiligo miaka 24. Wewe unakuja huko ulipotoka unamwambia mtu na dawa nyingine. Mtu ameumia miaka 24 anajaribu kutibia vitiligo yake, na wewe unakuja unamwambia una solution. Uone kama unaenda kutonesha kidonda cha mtu. Kwa ni kitu ambacho watu wanatakiwa waelewe kwamba waache. Labda kama unaweza ukaulizia historia ya mgonjwa. Ukienda hospitali unaulizwa, umewahi kutumia chochote? Daktari anajua njia zake. Lakini huku kwenye jamii kuna madaktari wengi. Mwingine kaenda mtandaoni kakuta ka clip pale kiini cha yai kinachemshwa kinatoka supu kidude cheusi, anakuja anakuambia tumia kiini cha yai inapona. Ile ni clip, ni content imetengenezwa, mtu amepitia, amefanya hivi, hajakuonyesha procedure za hiyo huyo mtu ilikuwaje. Huenda hata ilichukua miaka 10, hata kama dawa inafanya kazi, ilichukua miaka 10 kuondoka ndio kaja hiyo ya sasa hivi. Huwezi kujua, lakini mtu akiona hivi, ah, hii dawa anakuja na kuita. Najua wanafanyaga hivyo kwa sababu wana ile empath kwenye watu ambao wana vitiligo, wanawaonea huruma, wanatamani wawe sawa. Lakini wewe unaweza ukawa unaona huruma, lakini ukienda kwa mtu ambaye ana vitiligo unamuumiza, kwa sababu watu wametafuta dawa. Yaani ukipata chance ya kuongea na watu ambao wana vitiligo, atakwambia nimejaribu dawa nyingi, nimetumia pesa nyingi. Kwa hiyo natamani jamii na watu ambao wana wataalamu wa afya wanavyoenda kuwafuata watu ambao wana vitiligo wawe na staha. Ustaarabu unatakiwa, hekima ya kumfuata. Yaani hata mimi Clementina, ukitaka mimi kuja kwangu kunitambulishie dawa mpya ya vitiligo, mimi bahati nzuri story yangu nimeishare, watu wengi wanajua, kwa unaweza ukajua jinsi gani ambavyo nimestruggle. Kwa ukija na dawa mpya kwanza ujipange, unielezee, yani mpaka uniconvince, na naweza nikakwambia mimi sasa hivi niko sawa, labda nimepumzika matibabu, sihitaji matibabu hivyo. Kwa hiyo unatakiwa ujue sio lazima kutibia, ila kama mtu anataka kutibia anaruhusiwa. Kuna watu kama mimi tuko wengi ambao tumekubali kuimiliki, tumekubali kuipenda, tunaishi nayo and kwetu sisi ni normal. Mimi kwangu naiona kama ni urembo kwa sababu nahisi vitiligo imenifanya niwe mzuri zaidi kuliko nilivyokuwa zamani. Kwa hiyo tupo wengi wa aina hii ambao tunaona vitiligo ni beautiful, awesome, amazing. Lakini hicho kitu cha kwenda kumwambia mtu kinaumiza. Nakwambia kitu ambacho nina jamii ambayo nina community ambayo ya watu wa vitiligo, kwa wanakupa feedback. Hatupendi hichi, wanatuumiza. Kwa najaribu kufikisha message kwa jamii kwamba sio sawa, mwache mtu. Yaani kama huwezi kusema kitu, kaa kimya. Umeniona barabarani Clementina, huwezi kuniambia umekaa vizuri, huwezi kuniambia umependeza, huwezi niangalie, ondoka, usije na ushauri. Kuna hospitali nyingi sasa hivi, teknolojia imekuwa, mtu anajua kabisa yule ana vitiligo anaweza akaenda hospitali, lakini hizi ushauri zinaumiza saikolojia za watu.
Kuna changamoto zozote za kiafya pengine waga zinawakuta?
Hakuna changamoto yoyote ya kiafya ambayo inakuta mtu ambaye ana vitiligo. Vitiligo inaathiri tu muonekano wa nje, ila kila kitu kinakuwa tu normal. Ndio maana nikwambia ni hali ya ngozi, sio ugonjwa. Haimfanyi mtu aumwe, alazwe. Na kama umekutana na mtu ana vitiligo anakwambia mimi naumwa, labda kama anatumia matibabu, labda dawa. Unajua dawa zina side effect, eh? Unakuta unatumia dawa zinamfanya mtu awe weak, awe analala, labda dawa. Lakini vitiligo kama vitiligo hata haimfanyi mtu awe mvivu, ashindwe kufanya kazi, ashindwe kufanya nini, hapana. Kuna watu wanatumia vitiligo kama excuse ya wao kupata vitu fulani. Lakini hii, yani mtu ambaye ana vitiligo anaweza akafanya chochote. We are strong, tunafanya chochote, kazi, sijui kazi yoyote sisi tunafanya. Sijui ukiona hii ngozi yangu mimi ni nyeupe, sijui siwezi kunani kufanya kazi ngumu, hapana, naweza nikafua, naweza nikafanya chochote. Ni ngozi kama ngozi zingine. Ila tu changamoto ambayo tunaipata ni ile mwanga wa jua. Jua likikupiga unapata sunburn ambayo inaweza ikapelekea ngozi inakuwa inabadilika, inakuwa nyekundu, afu kunakuwa kuna maumivu. Kwa sasa hapo mtu mwingine anakuwa hajui kwamba anatakiwa kwenda akiwa anaenda juani ajikinge. Na hii pia nahisi hata kwa watu ambao wana ngozi za kawaida pia inabidi wajue sunburn inaweza ikakupelekea upate vitiligo. Kwa hiyo usije ukaona una ngozi nyeusi, ngozi yangu imara, alafu mwisho wa siku ukapata vitiligo. By the way, tunakukaribisha sana kwenye community yetu kwa sababu umeitaka mwenyewe, ila uwe mwangalifu na mwanga wa jua. Kuna sunscreen siku hizi. Yes, kama hutaki kupata vitiligo, lakini Kama unaitaka endelea kukaa juani hivyo. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto ambayo tunaipata watu ambao wanajua, na wengi hawajui. Unakuta mtu mbona kama nachoma choma, kumbe ameenda amezurura huko juani. Ila vitu vingine vyote. Lakini pia changamoto nyingine ndio nimetoka kuisema hapo, watu wanashangaa sana. Yaani mtu anauliza hiki kitu gani? Lakini mimi siwezi nikawalaumu kwa sababu bado elimu hawana. Kwa hiyo ndio maana tunapambana ili watu waache kushangaa.
Una mahusiano?
Mbona sasa sijaitegemea? Yeah, nina mahusiano.
Okay. Unapata changamoto yoyote labda pengine uliwahi kupata changamoto yoyote kwenye mahusiano? Labda umeingia na umejikuta umeingia kwenye mahusiano na mtu lakini baadaye pengine akasema nimeshindwa, au mpo barabarani mnatembea watu wanavyowashangaa, yeye akawa anajifanya akawa anajisikia labda vibaya pengine.
Mimi sijai kupata mtu anikatae kwa sababu ya muonekano, yani ya vitiligo. No. Sijawahi kupata mtu. Yaani huwaga tunaachana na issue zingine kabisa. Lakini sijui mtu akuache kwa sababu ya muonekano wako una vitiligo, sijawahi. Ila kwenye community yetu kuna watu wameachwa kwa sababu ya mionekano yao, wana vitiligo. Yes. Lakini wengine pia unaweza kukuta sio vitiligo ndio imefanya aachwe. Ni ile kuto kujiamini. Unajua wanaume hawapendi mwanamke ambaye hajiamini. Yaani wewe tu unajikataa, mimi nani nikukubali? Ujiposti, mimi ndo nikuposti. Au labda ukitembea unajificha ficha, mimi ndo nikuchukue tutembee wote. Hapana, hawapendi hivyo vitu. Kwa mahusiano mengine yanavunjika kwa sababu mtu mwenyewe anakuwa amejikataa, lakini ukiwa unajikubali, unajiamini, sijui kama uta experience hicho kitu. Hapana. Kwa hiyo sijawahi kukutana na mtu ambaye kwenye mahusiano sijawahi kukutana na hiyo scenario. Labda kama sijui, inaweza kawa sijui. Lakini kuna kuwaga na sababu ya msingi kwa nini hayo mahusiano yameisha.
Huenda pengine anatumia hiyo nafasi. Okay.
Yes.
Kwenye vyakula, labda mnaruhusiwa kula vyakula vyote au kuna vyakula ambavyo hamruhusiwi kula, pengine vitawaletea shida au inakuwaje?
Okay. Vyakula ambavyo vinasababisha vitiligo hakuna. Mtu ambaye ana vitiligo anakula chakula chochote. Washafanya research, hakuna sijui kila sijui nyama nyekundu, kila sijui samaki, sijui kila nini unapata vitiligo, hapana. Ila kuna vyakula inabidi uviongezee kwa wingi, ule kwa wingi ili kumanage vitiligo yako isije ikaja kuwa sasa universal. Kwa inabidi ule vyakula vya vitamini hivi green sana, ule yani vyakula vile ambavyo vinaweza vika boost your immune system ili uwe active, isijishambulie. Sawa, viende vikabalance kule, ndo tunashauriwa sana kutumia hivyo. Lakini kwamba hutaki kula hivi, hapana. Kuna watu wana vitiligo wanaenda wana Google kitu gani ni worse kwa vitiligo. Kuna hizo research ambazo zinasemekana ukila kitu fulani kama kunywa pombe kali pia, of which pia mtu sasa ana vitiligo, sasa hayo ni maisha yake. Unakuta anamwambia wewe unajua hutaki kunywa pombe, anakwambia huko usiguse, acha.
Hataki kusikia kabisa.
Yes, lakini wanasema kwamba hivyo vinaweza vikachangia vitiligo iongezeke. Kama uitaki, sasa hapo pia ni pagumu, unajua watu wana maisha yao. Yes. Lakini pia wanasema kuna vyakula vya kupunguza, si vyakula vya kemikali sana sana. Eti vya kemikali, vya viwandani. Mtu ambaye ana vitiligo kama hataki iongezeke, wanasema vinachangia. Kwa hiyo kama hutaki vitiligo yako iongezeke, maintain, of which ni ngumu. Mimi siwezi kuacha kula pizza kwa kweli. Ni ngumu. Kwa hiyo ndio maana yaani mimi nakula kila kitu. Sijui daktari maisha, hapana, mimi nakula chochote ambacho nakula kwa kiasi chochote. Kwa kama mtu ambaye anataka kumanage, kuna hivyo vitu ambavyo daktari anaweza kukwambia punguza kitu fulani. Ni ngumu maisha yenyewe sasa hivi jamani, bajeti. Unajua kula hivyo, yani ni bajeti kwa kweli ni ngumu. Yes.
Umewahi kukosa kazi labda pengine au ajira kutokana na hali ambayo uko nayo?
Yes, nimewahi kukosa kazi, nimewahi pia kupitia bullying wakati nimeajiriwa. Kuna kampuni nilikuwa ninafanya ya kwanza, na yani mtu tu unakuta sasa ndio maana nasemaga mtu akikutreat vibaya ni tabia yake, sio watu wote watakutreat vibaya. Kwa hiyo kuna baadhi ya wafanyakazi wenzangu unakuta kuna siku nilikuwa nafanya kazi, akaniambia mimi siongei na albino.
Kwa vitu sasa kipindi hiko mimi nilikuwa sasa nakuwa, kwa mimi nilicheka tu, nilichukua tu kama yani kituko. Rafiki yangu sasa oga ananikumbusha, nakumbuka kuna siku alikwambia hivi hivyo, lakini hiyo ni unaona kabisa mtu anakunotice upo tofauti. Lakini hapo kipindi hiko ilikuwa sasa ndo ipo kiasi kidogo. Nimemaliza pale mkataba, nipo sasa natafuta kazi sehemu nyingine. Ndo nimeenda sehemu, nimepeleka CV, nimepita kwenye interview, nianza sasa training. Nakuja HR ananifuata, ananiambia njoo ofisini, tunaongea, ananiambia wakikuuliza waambie umeungua. Kwanza hiyo tu umeungua mimi iliniuma, yani kwa nini mimi nimwambie mtu nimeungua na sijaungua? Nikasema sawa. Sasa baadaye ninaenda nyumbani nakutana na message. Message yenyewe nilikuwa na simu ndogo. Tunakutakia majukumu mema kwenye career yako. Niliumia. Kwanza nilikuwa sijaelewa ile message. Ile message nilikuwa nahisi, yani nilikuwa na hiyo feeling kwamba hii message hapa itakuwa. Nikamuuliza rafiki yangu, wewe mbona kama nimetumia hii message? Akaniambia hiyo message hiyo utakuwa umefukuzwa kazi. Niliumia, nimekosa kazi kwa sababu ya vitiligo. Na nadhani ndio ilikuwa mara yangu ya mwisho mimi kuomba kazi. Sikuwahi tena kufanya application za kazi kwa sababu nilikuwa pia naogopa ile watu nitakosa kazi sehemu nyingi sana. Kama tu pale na ile kampuni ilikuwa sio ya Watanzania. Ilikuwa ni ya watu wa taifa lingine. Lakini bosi HR alikuwa ni Mtanzania. Kwa kama angekuwa ana elimu, alikuwa na uwezo wa kudefend kwa wale watu wengine. Labda kama sijui nilikosa kazi kwa sababu nyingine, ila mpaka anakuuliza uambie uliungua, na kuna ile unapita umekaa, bosi anapita anakuangalia, yani wewe unahisi mbona kama ananiangalia sana, kumbe mwenzako anakudefine wewe ukafanyaje kufanya, mwisho siku unakuta unapoteza kazi. Lakini sio tu mimi ambaye nimekutana na hiyo changamoto, kuna baadhi ya members wanaomba kazi serikalini wanakosa kwa sababu ya vitiligo. Kwa hii elimu sio tu watu huko ofisi binafsi, mpaka serikalini kuna watu hawana elimu ya vitiligo. Yes.
Mnahitaji msaada wowote kutoka serikalini? Yaani namaanisha kwamba labda pengine mnahitaji matibabu yawe bure au dawa pengine. Kuna
Yes, kwa sababu na dawa za vitiligo sijui kama ni gharama kiasi hicho. Ukiachana na hizi ambazo zinafanyia research sasa hivi, unakuta dawa inatoka gharama ni kubwa kweli kweli. Katube kadogo unakuta kanaenda hata 500,000. Kadogo. Kwa hizi ambazo hizi wanazitoa hospitalini hizi za kawaida, wafanye ikiwezekana wafanye bure kabisa. Tutakuja na idadi ya watu wangapi ambao wana vitiligo Tanzania, waandikishwe pale, au kama ambao hawawezi ku afford iwe bure, kama ambavyo dawa ambavyo wanapewa dawa watu ambao wana HIV.
HIV.
Yes, wanapewa bure, na watu ambao wana vitiligo wapewe bure ili kusaidia kuimanage. Najua hatuwezi tukaiondoa yote, lakini hizo dawa ziwe bure au wapunguze au wafanye bure ili hawa watu wagharamikie kununua hizo sunscreen na vikingajua vingine. Lakini hapo kwenye matibabu wafanye bure. Lakini pia msaada mwingine ni kutia nguvu kubwa kwenye swala zima la uelewa. Watu ukimaliza hivi interview, watu watakupigia simu, mkuu, tunanyanyasika, tunatengwa. Sasa mimi kama Clementina kulibeba hili peke yangu siwezi. Inahitajika kabisa niwe na backup kama Wizara ya Afya, tukae chini tuongee, tufanye tunafanyaje ili tuwasaidie hawa watu. Watu ni wengi, watu wanajificha, na serikali ikiangalia kundi hili pia itawasaidia sana waishi vizuri kwenye jamii zao. Ndio.
Kwa kumalizia, waelimishe jamii au ielimishe jamii kuhusiana na wale ambao wanaodhani kwamba vitiligo inahusiana na imani potofu.
Okay.
Unawaambia nini?
Mimi niwaambie tu jamii kwamba tunapokuja kutoa elimu kuhusiana na vitiligo, mtupokee, tuache hizi dhana potofu. Tumekaa nazo miaka mingi na zinatuumiza wengi, tunashindwa kupata nafasi kwenye sehemu mbalimbali, tunashindwa kuishi kwa usalama kwenye jamii. Ukitembea watu wanakushangaa, watu wanakuuliza, wengine wanakupa pole. Yaani ukienda mtu anakupa pole hata hujui, unajiuliza nimefanya nini? Kumbe anakupa pole anahisi labda unaumia.
Kwa hiyo tuamue kufungua fahamu zetu, tujifunze kuhusu vitiligo, na mtu yoyote inabidi apate hii elimu. Usidhani kwamba mimi hainihusu, hapana. Kila mtu ajifunze kuhusiana na vitiligo, afungue akili yake ajifunze, sio kwa ajili ya sasa hivi, hata kwa ajili ya baadaye. Huwezi kujua, nimekwambia vitiligo inampata mtu yoyote. Kwa hiyo ukitokea umejifunza, hata dalili ikikuanza utajua uende wapi, uende hospitali. Lakini ukipotezea hivi inakuwa sio sawa. Kesho na kesho kutwa umeipata, utakuja tena kusumbuka, utakuja kupanic. Kwa hiyo tunatoa elimu hii ili watu waelewe, ili hata wakipata wasipanic, ah, kumbe ni hali ya kawaida. Na vitiligo haiambukizi, haiumi, haiwashi. Hicho ndo ambacho natamani jamii ijue. Haiambukizi. Kuna watu wana hiyo, haiambukizi, sio laana kabisa. Yani kwamba mtu ambaye ana vitiligo amekosea, hapana, hana laana, ni kama watu wengine, ni binadamu kama binadamu wengine. Yes.
Mtazamaji wa Daily News Digital, mpaka kufikia hapo sina la ziada. Nilikuwa na Clementina Chalamila. Huyu ni mmoja kati ya watu ambao wana ngozi aina ya vitiligo. Kama tulivyomsikia amesema sio ugonjwa, ni yale mabadiliko tu ya nje ambayo yanaikumba ngozi, lakini pia inaweza ikampata mtu yeyote yule. Hivyo basi tuwapende, tushirikiane nao, tuwape kila kitu ambacho pengine unahisi hawahitaji kukipata. Ulikuwa na mimi Doto Lamek, lakini pia nyuma ya kamera yupo Frank Burilo, lakini pia Emmanuel. Bye bye.